All right, here I am, UCLA, about to go in and get rid of that last dead.
Ebana, huyu anamuita Dolph Lundgren. Dolph Lundgren katika siku ya leo basi ameamua kuweka wazi kuhusu maendeleo yake ya kiafya, lakini pia amegusia kwamba maendeleo hayo pia yamekutana na changamoto nyingi sana. Anasema kwamba mwaka 2015 aligundua kwamba ana changamoto ya uvimbe kwenye figo yake, na baada ya kufanyia upasuaji basi mafanikio ya kuondoa uvimbe huo, alifurahia kipindi kifupi cha maendeleo ya hapa na pale. Lakini mwaka 2020 pia alipata changamoto ambayo changamoto hiyo ilikuwa ni ya kujaa kwa gesi, lakini pia katika changamoto hiyo basi alifanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe katika ambao ulikuwa ndani ya tumbo lake. Lakini pia Dolph Lundgren alifanyiwa upasuaji na kuondolewa uvimbe 6 ambao lakini bahati mbaya uvimbe mwingine uligundulika baadaye kwenye ini lake. Madaktari walimwambia kuwa ana miaka 2 hadi 3 tu ya kuishi. Aliishi kwa wasiwasi sana akiogopa kifo. Licha ya changamoto hizi, Lundgren hivi karibuni amefichua kuwa taarifa zake za matumaini ya kuendelea kuishi kulingana na changamoto ya saratani ambayo basi imekuwa ikimkabili kwa miaka mingi sana. Basi saratani hiyo basi anasema kwamba alikuwa akifanyiwa upasuaji na kuondolewa uvimbe wa mwisho akiwa na lengo la kutangazwa kuwa hana saratani. Safari yake inaonyesha kuwa na mapambano na uvumilivu katika kukubaliana na changamoto kubwa za kiafya. Hivyo basi Lundgren kwa hivi sasa basi ameikimbia saratani au mapambano yake dhidi ya saratani basi yamefika mwisho, kulingana na kwamba ameishare video hii kuwaonyesha mashabiki zake kwamba yupo free from cancer. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Nimekuletea haya hapa, ndio wale ambao nimekuandalia. Bye bye for now.